Umela TV, bonyeza neno subscribe.
Mtazamaji popote pale ambapo upo duniani, naamini kwamba utakuwa unakumbuka stori ya mwigizaji maarufu nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Jacqueline Wolper na mpenzi wake anayeitwa Rich Mitindo. Na kama hukumbuki, basi nikukumbushe kabla hatujaendelea mbele, aliwahi kuzungumza ni kitu gani ambacho yeye kama atagundua kwamba mpenzi wake amemchiti, kwa maana kwamba ametoka nje ya penzi lao, kitu ambacho anaweza kafanya. Sasa kabla sijakwambia, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini, alafu ukilibonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribed. Basi likiwa hivyo, ujue kwamba wewe umekuwa ni wa kwanza kupata taarifa hii na mambo yatakuwa sawa kabisa. Kila anapokuwa naweka nyingine pia utakuwa unazipata. Sasa Jacqueline Wolper amekuja akapindua msimamo wake ambao aliwahi kutoa siku za nyuma. Kumbuka kwamba aliwahi kusema kwamba yeye binafsi anampenda sana mpenzi wake Bwana Rich Mitindo, na kama atagundua kwamba amemcheat, kwa maana kwamba ametoka nje ya mahusiano yake, ameanzisha mahusiano na msichana mwingine, basi hatohangaika kuanza kusumbuana naye, bali atakachokifanya ni kitu kimoja tu, ni kumtafuta msichana ambaye amemtafuta, ambaye yupo naye kwenye mahusiano, alafu ndio atadili naye. Lakini bwana, maneno ya mtu sio msaafu kwamba eti hawezi kubadilishwa. Sasa Jacqueline Wolper amekuja akapindua kauli yake na kusema kwamba siku hiyo amekaa akatafakari akagundua kwamba alikuwa yani hakuwa sawa. Unaona eh? Sasa amekuja na msimamo kwamba atakapokuwa amegundua Rich Mitindo amemcheat, kitu cha kwanza atakachokifanya ni kuachana naye tu. Hana muda wa kupoteza kwa sababu anampenda sana na anajua kwamba mapenzi yanauma, hasa mtu mwingine anapokuwa haoneshi uaminifu ndani ya mahusiano, basi inakuwa inaumiza zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jacqueline Wolper ameweka andiko pale ambalo linathibitisha kabisa. Ameanza kwa kuandika kwamba atanisikie ulilala naye simuachi. Akacheka sana kwa kutumia emojis. Alafu akaendelea kwa kusema kwamba nilishasemaga huu usemi, lakini nimegundua nilikuwa na njaa hiyo siku, sikula vizuri. Kiukweli kuchitiwa kunauma sana. Kunauma sana kwa mtu unayempenda na kumwamini. Nimegundua hiki kitu baada ya mdogo wangu kunambia bwanake kaweka password kwenye WhatsApp. Sijui anamaanisha WhatsApp, sijui anamaanisha kitu gani, kwa sababu unajua kutumia vifupisho kwenye maandishi unaweza ukajikuta umeweka tafsiri tofauti. Lakini twende na tafsiri ambayo ameweka yeye moja kwa moja kwenye WhatsApp. Nikamwambia lazima nakuchiti, achana naye. Bana Jacqueline Wolper huyo anataka mdogo wake achane na baby boy wake. Sasa akaendelea kwa kusema kwamba sasa vipi mimi nimkute na mtu tu nisimwache? Siwezi. Narudia maneno yangu nikiwa nimeshiba pilau. Siwezi, nitaachana naye siku nikimkuta, na uhakika ninao, na baada ya wiki tu nitawatambulisha baba wa kambo. Sasa sijui huu ujumbe kama anamtisha Rich Mitindo. Yaani baada ya wiki moja tu baada ya kuwa ameachana naye, alafu design kama anatafuta mtu mwingine, baba wa kambo, ambaye atakuja kushirikiana naye kwenye kulea mtoto wao ambao amempata hivi sasa. Hii ni hatari aisee. Sasa hii story imekuwa kubwa na watu mbalimbali kupitia eneo la comments. Unajua story ya mastaa lazima wapatikane wadau ambao wanakuwa wanatoa maoni kadha wa kadha. Wengine wamekuja pale kwenye eneo la comments bwana na kueleza kwamba bwana, sasa kama ulikuwa una njaa sasa tutaaminije kama na sasa umeshiba vizuri? Inawezekana na kauli hii hapa akaja kuipindua tena kwa mara nyingine tena. Nikukumbushe tu kwamba ni moja kati ya mahusiano ambayo hivi sasa nazungumziwa kwa kiwango kikubwa sana kwa mastaa ni pamoja na mahusiano ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Unaona bana, kwa sababu nakumbuka kwamba kuna kipindi hivi mastaa ilikuwa kama ngumu sana kujikuta ameingia kwenye mahusiano hadi wanapata watoto, lakini hivi sasa kama imekuwa kawaida sana yani, na moja kati ya mastaa ambao wanafuatiliwa sana maisha yao binafsi ni Jacqueline Wolper. Sasa Acha tuishie hapo bwana, siku nyingine tutakuwa na mwendelezo wa hii hapa story kuhusiana na Jacqueline Wolper, ili tuone sasa. Najua kuna wengine, unajua siku hizi kuna comment fulani mtu anasema mtaachana tu, mtaachana tu. Lakini Jacqueline Wolper sijui na Jacqueline Wolper asije akaingia kwenye huo mtego mtaachana tu alafu kama ikawa shida kwa upande wa mtoto wao, kwa sababu si unajua watu wawili wanapokuwa wameachana afu ana mtoto, anayepata tabu zaidi ni mtoto, kwa sababu atajikuta anapata malezi ya upande mmoja. Haya bana, usiache kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinapokuwa zimewekwa na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. So tukutane next time bana.
Jules Umela TV, bonyeza neno subscribe.